Babu, heshima yako.
Naam. Asalama. Ikurejee.
Leo sina mengi, nataka unipe mawaidha ya maisha.
Aha, mawaidha maisha. Wewe waga unasali? Yaani unamwabudu, najua kuna kumwabudu Mungu. Je, waga unafanya maombi ya kumuomba Mungu wako kutaka vitu kadha wa kadha na nini?
Mara chache sana.
Kwa nini bwana?
Bwana. Vitu vinatokea tu muda mwingine.
Vinatokea tu. Na wewe unaamini vitu vinatokea tu?
Naamini vitu vinatokea tu.
Sasa katika hii dunia, katika huu ulimwengu, mdogo wangu, kuna vitu ambavyo vinaiendesha hii dunia. Na nitaomba nitumie neno ulimwengu. Unajua tukisema dunia, wakati mwinginewe tunakuwa tumemtoa binadamu. Ila unapomuingiza binadamu katika dunia inakuwa ulimwengu. Kwa hiyo binadamu ndo walimwengu wenyewe. Na ndio hiyo tunasema universe. Nakupa hizi terms juu juu mwanzoni ili nitakapokuelezea uweze kunielewa vizuri sana. Sawa? Hii dunia kwa vile ambavyo wewe utaamini ilikuja kuwa, kama iliumbwa ama ilifanywaje, vile utakavyoamini wewe, lakini uwapo wa hii dunia inaongozwa na nguvu mbili ambazo ni tunaziita energies, ambazo ni hasi na chanya. Sawa? Katika tafsiri ya haraka tu, chanya ni yale ambayo ni mazuri, tunayapenda, tunayafurahia, yanatupa matokeo mazuri, tunasema ni chanya. Na ikiwa hasi ni ile tunasema ambayo si nzuri ama haitufurahishi ama inatupa matokeo ambayo sio mazuri. Sawa? Sasa binadamu wote tuna uwezo wa kutoa hizi nguvu mbili kwa nyakati tofauti. Na ni maamuzi ya binadamu atoe nguvu gani, iwe chanya ama iwe hasi, ni maamuzi yako wewe. Ndio maana ukiwa unasoma baadhi ya materials ambazo zinaelezea kuhusu uwezo wa binadamu, tunaambiwa sisi binadamu tuna uwezo wa kimungu, sio kama Mungu, au uwezo wa kimungu, si ndivyo? Maana yake ni kwamba hapa duniani tuna uwezo wa kuumba na kutengeneza chochote kile ambacho tutakitaka. Kwa nini tuna huo uwezo? Tuna huo uwezo kwa sababu tulishawezeshwa na ile nguvu ama yule aliyesababisha uwepo wa sisi binadamu katika huu ulimwengu. Tuna hiyo nguvu. Tuko pamoja mpaka hapo? Unanielewa? Kwa hivyo, kwa nini tuna hiyo nguvu sasa? Kwa sababu tuna uwezo wa kutengeneza chanya na hasi kwa wakati mmoja. Sawa? Kwa hivyo, kuna kitu ambacho kinaitwa conscious na subconscious. Tukisema conscious ni kwamba mimi na wewe kwa sasa we are conscious. Unaweza ukaniona, ukanitambua, ukazitambua actions zangu. That is when you are conscious. Subconscious haipo hivyo. Haunioni, ila unaweza kuwa unanitambua kindani. Mimi nimeziweka katika ufahamu A na ufahamu B, yani ufahamu wa awali na ufahamu wa upili. Ufahamu wa awali ni huu tunaita conscious mind. Yani unaweza ukaniona tukafanya matukio tukaonana. Hapo tuko aware kwa sababu tunaonana. Ufahamu wa upili ni ule ambao tunauita subconscious mind. Sawa? Sasa binadamu anapokuwa katika ulimwengu, ile universe yake, ana operate ama maisha yake yote yapo katika hiyo nguvu ya ufahamu wa upili na ufahamu wa kwanza.
Ni subconscious hiyo.
Subconscious mindset. Sasa hii nguvu inafanyaje kazi? Hii nguvu inatafsiri kile ulichokiingiza kama jinsi ulivyokiingiza. Kwa vipi? Ukitafsiri kama wewe mgonjwa, ukawa unajisemea ni mgonjwa, ule ufahamu wa upili, the subconscious mind, yenyewe haijui kama umedanganya ama umeongea ukweli. Itakachokifanya itakuchukua kile ulichokuwa umekisema na kukifanyia kazi kwa kadiri kilivyoingia. Sawa. Sasa inapokifanyia kazi, wewe unaonaje yale matokeo? Safi kabisa. Kila binadamu anayo mitetemo, ama niseme waves ama energies ambazo zinatoka kutoka kwa kila binadamu. Hizi energy tunatembea ni kama vile redio ambazo zinakuwa zina waves. Kila redio zinaingiliana, zingine zinakuwa hivi na hivi. Binadamu wako hivyo. Na binadamu wote duniani, hii haipingiki, zile mitetemo hugongana na mitetemo inayofanana wakati wote, na hutoa matokeo kutokana na jinsi gani ilipokea, na inapokea wakati wote kupitia kinywa chako. Yale unayoyatamka juu yako na kuyawaza zaidi ndio yanayopokelewa na ufahamu wako wa upili, the subconscious mind, na kufanyiwa kazi katika njia ya mitetemo. Kwa hivyo, kwa mfano ukisema wewe ni mnyonge, ama ukisema bana mimi Stani ni maskini na mnyonge, usinionee bwana. Wewe unakuwa umesema lile neno ukiamini kwamba linakupa nafasi fulani ya kujisikia vizuri na kwamba watu wasikuonee kwa sababu wewe ni maskini na mnyonge. Subconscious mind haitojua kama unafanya makusudi au unatania, itakujua wewe ni mnyonge na maskini. Kwa hiyo mitetemo utakayokuwa unaitoa itakuwa ni mitetemo ambayo inavumisha unyonge na umaskini. Katika hatua zako za kutembea hapa duniani, hapa ulimwenguni, ile mitetemo itatafuta mitetemo inayofanana na ile ambayo wewe unaitoa. Kwa hivyo kama mimi ninatoa mitetemo ambayo inasema mimi ni tajiri na mtu mwenye mafanikio, haiwezi kugongana na mitetemo yako. Ila kama nitakuwa ninaongea habari ya unyonge na umaskini, mitetemo yetu itagongana. Kwa hiyo tutakuwa tunakutana mimi na wewe, lakini hatutakaa tuwe matajiri wala tuwe na mafanikio, kwa sababu hatupo katika hiyo mitetemo, tumeamua tusiwe huko. Ndio maana tunatakiwa tuchunge sana kinywa chetu. Umeelewa mpaka hapo? Kwamba dunia inaendeshwa na mitetemo. Ndio maana unatakiwa ujisemee yaliyokuwa mema. Wana ule msemo unasemaga fake it until you make it. Na asema hivi, ule msemo ni kama vile una mieyusho ndani yake, lakini ule msemo ni mzuri kwa sababu you better fake it, uonekane kama tajiri. Jiumbie wewe ni tajiri, waza kitajiri, tamani utajiri. Your subconscious mind ama ufahamu wako wa pili wenyewe utajua huyu mtu ni wa level hizi hapa. Kwa sababu leo haujali wewe unacho, yani umeongea ukweli ama uongo unavyokipokea. Sio kitakachotokea ni nini? Utajikuta unaanza kutengeneza marafiki wenye mitetemo ya utajiri. Utajikuta unatengeneza marafiki wenye mitetemo ya kimafanikio. Pale mtaanza kuconnect, watakupa nafasi, watakupa opportunities ambazo zitakupa matokeo ya kimafanikio ya kitajiri. Hii inaenda hivyo hivyo kwenye kila kitu. Ukiwaza wewe ni mnyonge, itakupa mitetemo ya kinyonge. Na ndio maana tunasema huwezi wewe kusema umeolewa na mume jambazi alafu wewe sio jambazi. Inawezekana kweli ya uibi kwa matendo, lakini ndani yako wewe ni mwizi. Ndio maana mitetemo yako iliweza kukutana na yule mtu. Unanielewa? Kwa hiyo wewe huwezi kuwa na rafiki yako malaya. Chumbani umekaa na mwanamke wako unamhadisia, bana unajua fulani ni malaya sana. Na yeye anakuambia Anatakiwa aelewe kwamba na wewe ni malaya. Kwa sababu mpaka amekuwa rafiki yako, maana yake mna mitetemo inayofanana. Otherwise msingekutana kamwe. Huwezi kuisema tabia ya mtu ambaye ni rafiki yako, ile tabia alionayo na wewe unayo. Utakataa, utajitetea kwa namna yako yoyote ile, lakini mitetemo huenda kwa kushabihiana. Umeelewa? Unaweza ukasema siku moja umeamka asubuhi vizuri tu, alafu ukasema bwana, leo siku yangu imeharibika sana.
Mitetemo itakayotoka ni ya uharibifu. Nimeshajaribu ile siku kuanzia asubuhi. Kwa hiyo unaweza ukashangaa umeamka mara umejikwaa. Umefika katika shughuli zako unapoteza kitu. Kazi yako itakuwa ni kusema hivi, afu nilijua tu, mimi niliona hii siku yangu yaani ishaharibika. Ni wewe mwenyewe uliharibu tangu ilivyokuwa mapema. Umeelewa mpaka hapo, Stani?
Mambo mazito, mambo mazito. Tushaamka sana asubuhi na hizo feelings, siku yangu mbaya, si itakuwaje, yani bila sababu.
Kwa hiyo inatokana na nini? Mitetemo.
Mitetemo.
Ambayo tunaweza tukasema ni energies. Kila kitu kinaendeshwa na energies. Kwa namna yoyote ile, lazima kuwe kuna energy inayopelekea jambo fulani litimie. Kwa hivyo kama wewe ni baba wa nyumba, ukijirigard kama baba masikini, familia yako itakuwa masikini. Ukijirigard kama baba tajiri na ukafanyia kazi, familia yako itakuwa na nguvu hiyo hiyo. Kwa sababu baba ni kiongozi wa familia, yeye ana set energy inayoshuka kwenye familia. Ndio maana unaweza kukuta kuna familia baba ni mlevi, watoto wake wengi wanakuwa walevi. Unaweza kupata pamoja au wawili ambao sio walevi, lakini ile energy itashuka. Inaweza kawakosa kosa watoto, lakini haiwezi kukosa wajukuu. Lazima atoke mtu wa kuivunja. Umeelewa sijui? Lazima atoke mtu wa kufanyaje?
Kuivunja.
Wa kuivunja ile energy. Sasa nitakupa siri moja. Watu wengi wanafanya maombi every day wakiomba jambo fulani litokee katika maisha yao. Unanielewa? Lakini ukweli ni kwamba yule aliyetufanya tukawepo hapa duniani alitufanya tukawepo tukiwa tumekamilika. Yaani tuna uwezo wote kama ambavyo tumekuja. Yaani haifai sisi kuombaomba kwa vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wetu. Haifai. Kwa mfano, unaomba upewe kazi, upate ajira, lakini una nguvu za kuweza kujiajiri. Ni kwamba labda hujaamua kuheshimu ile talanta yako, unaiona hii itakuwa mimi. Labda shughuli yako ni kuosha vyombo. Ndio talent yako. Kwamba bana mimi ni mtaalamu wa kuosha vyombo. Tembea kwenye maofisi, shughuli za watu, bana naombeni kazi ya kuosha vyombo, mimi ndio mtaalamu wa shughuli hizo. Natumia material hizi na hizi. Lakini unaweza kukuta kuna mtu ana ignore your talent kwa sababu hataki kuwa muosha vyombo. Kwa hiyo atapiga goti akiomba mpaka anafika hatua anakubali matokeo, anaamua kuwa mtu wa ovyo. Atafanya vitu vingine vya ajabu kwa sababu amekataa kukubali talent yake. Lakini uwezo tulishapewa. Nitakupa mfano mdogo, afu ndo ujue kwamba kama unamwamini Mungu na ujue uwezo wa kimungu uko deep kiasi gani. Hebu assume wewe Bwana Stani, Mungu amekujalia umekuwa mtu mzima na unafanya shughuli zako. Alafu akakujalia kupata mtoto. Na kwa sababu una uwezo, yule mtoto ukamsomesha shule, ukahakikisha kwanza ana afya njema na kula vizuri na amesoma. Alipomaliza kupata masters yake, kwa sababu ya connection zako za hapa mjini, ukamtafutia kazi kwenye ofisi moja ya maana sana. Ukahakikisha mshahara wake pale ofisini ni kama milioni 1, milioni 2, 3, 4, si ndivyo? Lakini kwa sababu una uwezo, ukamnunulia mtoto wako apartment kwamba asiteseke, kaa hapa, fanya kazi zako, panga maisha yako vizuri, si ndivyo? You are very happy. Na wewe kama mzazi umefanya jambo lako la heri kabisa, kwamba umemwezesha kijana wako anaendelea na maisha, si ndivyo? Huyu kijana akaja kwako baada ya kama mwezi mmoja, mwezi mmoja na nusu, baba, mimi na shida na hela, utajisikiaje?
Very disappointing.
Very disappointing. The same applied kwa yule ambaye unaamini alikuumba akakuweka hapa duniani, akakupa uwezo mkamilifu. Yaani wewe ni complete package, lakini ushindi uishi kwenda kuombaomba. That's not how it works. Kwa sababu uwezo wa kuumba vitu hapa duniani wewe unao. Angalia mapokeo tunayopokea kutoka nchi za wenzetu. Unafikiri waliomba ili kuvitengeneza? Waliamini uwezo walionao na wanauamini leo, kesho, na wataendelea kuamini kwamba uwezo huo wanao. Ndio maana sisi tunazidi kuomba wakati wenzetu wanatuletea. Lazima uwe na akili fulani ya kuweza kutafakari haya mambo, understand? Umenyelewa? Kwa nini unapenda kuomba?
Na I don't know, nakumbuka katika mafundisho ya Kikristo tu, kama yanasema utakaposhindwa kabisa ndio uombe. Yaani ukabishe ule mlango siku utakapoona kweli nimefika tamati, hii hapa akili ya kibinadamu imenishinda, then unaweza ukamwomba Mungu wako akupe akili nyingine utakapofikia hatua akili ya kinini ya kibinadamu, kwa sababu binadamu tuna huo uwezo wa kuumba hapa duniani. Umeelewa ndugu yangu?
Yeah.
Sasa mfano ni mwepesi kwa wanaume. Ushai kuona mwanamke afu ukampenda ukamtamani afu ukaweka nadhiri katika moyo wako, huyu mwanamke ipo siku nitakuwa naye. Umeiweka katika moyo, umeitamka, umeweka kwenye moyo, your subconscious mind ishajua kwamba huyu amesema anamtaka huyu mwanamke, na eventually the universe will conspire for you to have that woman, or mwanaume kama ni kwa mwanamke. Inatokea mara nyingi, right?
It's true.
Unafikiri kwa sababu gani inatokea? Kwa nini hilo linatokea? Kwa nini usitumie the same energy kupata gari, mali, maendeleo kwenye kila kitu? Use the same energy. Dhamira. Umeelewa? Na swali lolote?
This is deep.
Yeah. Kwa hivyo sina zaidi, nadhani kwa leo hiyo inakutosha. Kama ukitafakari ujumbe kiunaga ubaga vizuri, utapata matokeo yote unayotaka.
Mimi nadhani sio dhani. Kama hiyo ni tuseme ni code ya maisha, labda ni code ya universe, jinsi ya kuwa successful na kuvifikia vitu fulani. Sasa kwa unataka kuamini kwamba kuna wachache, ni kwamba ni wachache wanaijua hii code wanaishi nayo, au ni wengi tunaijua tunaipuuzia, au tunaona kama mimi it doesn't work like that. Yani maisha ni kufanya kazi kwa nguvu, kula, ukipata haya, ukikosa shukrani.
It works. Ndio maana kuna waliofanikiwa sana na wale wa kawaida sana. Unajua katika hii dunia unaweza ukawa wa kawaida, yani mambo yako yanatokea automatic tu. Wewe ni wale ambao wanajaza nafasi na wanafanya ile ecosystem iweze kukamilika kidunia. Kutegemea labda utakula shushu somewhere else, lakini shushu unaitengeneza hapa. Ndio maana kuna maeneo unaenda wewe mwenyewe unasema wow, this is paradise. How do you know? Umejuaje kama that is paradise? Watu wametengeneza
Paradise.
what you believe could be the most beautiful place na ukaipa jina paradise. Ni binadamu tu wametengeneza. Uwezo wa kibinadamu unaweza kufanya maajabu mengi ukitumia ubongo wako, ukiamua kutumia ubongo wako. Wewe as you walk around, jiulize unautumia ubongo wako? Walk around, ask yourself some questions. Why am I a man? Kwa nini mimi ni mwanaume? Kwa nini mimi ni mwanamke? Jiulize haya maswali. Kwa nini leo mimi nipo duniani? Yaani ukiweza kuwa unajiuliza haya maswali, utajikuta unapata majawabu ya mambo mengi sana, kwa sababu utaactivate ufikiri na utafakari katika ubongo wako na mambo yako yatakuwa mazuri sana. So for today I guess that is enough. Sawa ndugu yangu.
Babu, umetisha sana.